Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Goli 1-0 dhidi ya Tabora United unakuwa ushindi wa ligi kuu wa kufungia mwaka. Kwenu ninyi kama Yanga Afrika mmeenjoy kwa kiasi gani pakubwa?
Kwanza tunasema alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa point tatu za leo. Kwa watu wanaofahamu mpira, hizi ni point tatu muhimu kweli kweli ambazo tumezipata leo. Mechi haikuwa rahisi hata kidogo. Tabora United wameprove kwamba wana timu nzuri, wana timu ambayo inaweza kupambana na timu yoyote kwenye uwanja wowote na wakaweza kupambania matokeo yao. Kwa hiyo tunawapongeza sana Tabora United na tunashukuru sana mashabiki wa Young Africans ambao wamekuja hapa kuiunga mkono timu yao. Tunawapongeza sana wachezaji wetu. Tumeufunga mwaka wa 2023 kwenye ligi tukiwa na pointi tatu na tumetengeneza gap nzuri sasa hivi. Kama tutashinda Poro vetu, maana yake gap kati yetu sisi na Azam itakuwa ni pointi 5, gap kati yetu sisi na Pwagu itakuwa ni pointi 4. Kwa hiyo maana yake tutakuwa tumejiweka vizuri kwenye mbio za kwenda kutetea uchampioni wetu wa ligi msimu huu.
Hapana shaka ulikuwa mchezo wa ushindani mkubwa kweli kweli.
Yes, ushindani ulikuwepo, ndio maana nakwambia tunawapongeza Tabora United kwa mechi nzuri. Standard yao ambayo wako nayo, tunawatakia kila la heri kwa mechi zinazofuatia, waendelee kupambana hivi, sio waje leo kwa ajili ya kukamia tu. Waendelee hivi hivi, wanaweza wakawa na msimu mzuri. Kama leo wamekamia, basi tutaona mechi zinazofuatia, lakini kwa leo wamecheza mechi nzuri, wamepambana, wameonyesha kwamba wana uwezo wa kushindana kwenye uwanja wowote na wakarudia matokeo, wakapata matokeo ambayo wanahitaji. Kwa hiyo sisi tunaheshimu football, tunatoa credit kwao, lakini tunawapongeza sana wachezaji wetu, wamefight mpaka tumeweza kuondoka na point tatu. Pata goli la set pieces pekee kwenye mchezo wa leo. Hatujapata goli la open play, maana yake pia wapinzani wamecheza vizuri. Maana tutoe credit kwao kutuzuia 90 minutes bila kupata goli la open play. Ni individual brilliance za Stephane Aziz Ki zimeweza kutugea ushindi siku ya leo. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunapongeza sana wachezaji wetu wa kupambana siku ya leo.
Pengine unaizungumziaje quality ya Aziz Ki hasa kwenye mipira kama ile? Kuna wakati majukwaani walikuwa wanasema zikitokea foul ni kama imetokea penalty kwa upande wa Yanga.
Unapokuwa na wachezaji wenye quality kama Aziz Ki kwenye tough match kama hizi ambazo labda pitch hairuhusu mpira kutembea sana, you need quality za set pieces. Set pieces labda kwenye kona, kwenye hizo free kick, mtu mmoja ambaye anaweza kuamua. Na ndio maana tuna wachezaji hawa kwenye timu yetu. Kwa hiyo sisi hatumtazami Aziz Ki peke yake kama mtu ambaye ametusaidia. Ndio kazi ambayo tumemtoa nayo huko Burkinabe kumleta hapa kuja kuifanya. Ni mchezaji mzuri mwenye quality kubwa, na unavyozungumza sasa hivi ana goli 10 kwenye mechi 11. Ndiyo mfungaji kinara mpaka sasa hivi kwenye ligi yetu. Kwa hiyo sisi tunajivunia sana kuwa na player wa aina yake, amefanya jukumu lake, lakini pia ukiangalia kwenye safu ya ulinzi leo, Sure Boy akiilinda vizuri back four yake, Baka, Dickson Job, Kibwana, wote performance, kila Kibabage pia wameweza kuhakikisha bao la Azizi limesalia kuwa bao la ushindi kwenye mchezo wa leo. Kwa hiyo ni collective responsibility ambayo imetupatia ushindi siku ya leo.
Okay, sawa. Umezungumzia mmemaliza mwaka vizuri kwa maana ya ushindi dhidi ya Tabora, lakini tunafahamu hivi sasa ni kipindi cha dirisha dogo la usajili. Watu wanazungumza Yanga inacheza vizuri lakini haina mmaliziaji. Pengine kwenye kipindi hiki cha dirisha dogo la usajili tutegemee kumpata mtu aina hiyo, lakini pia maeneo mengine ambayo pengine kocha Miguel Gamondi anahitaji kuyaboresha kwenye kipindi hiki cha usajili.
Kauli yangu ni ile ile, mmaliziaji maana yake unazungumza magoli.
Ndio.
Nani kinara magoli mpaka sasa hivi?
Aziz Ki.
Anatoka Yanga na goli 10. Maana yake hamtosheki na dozi tunayowapatia. Na ndio maana nikawaambia mnachokitafuta mtakipata. Si mnataka tulete mtu ambaye anafunga magoli 20 zaidi ya 10. Kwa hiyo mnachokitafuta kila siku mnakiulizia na hakiko mbali. Nimewaambia kutoka leo, kutoka jana muhesabu siku. Leo ni siku ya 6 inamalizika. Kesho tunakwenda siku ya 5. Ikimalizika siku ya 5, ya 4, ya 3, ya pili, ya kwanza, mlichokuwa mnakitaka mtakipata.
Sawa, pengine kama Yanga kiasi mnachukuliaje comment kama hizi? Mnatoa mfungaji bora na watu wa pasi wengi, lakini bado kuna watu wanaulizia kwa nini Yanga haina mshambuliaji.
Ni ubora ambao tumeutengeneza. Yaani daraja la Yanga lilipo ndio linafanya watu waone kwamba Yanga itakuwa impige mtu 10, itakuwa impige mtu 20 kwenye mechi. Kwa hiyo mashabiki, hata mashabiki sio nyie tu wachambuzi, Yanga bado mmezoea Yanga ikipiga mtu 10, 20, kwa hiyo mnataka itufikie level hizo. Sisi tumewasikia kilio chenu, watu tumewambia endeleeni kuhesabu hizi siku, tutakuja kuwafurahisha. Si mnatafuta mpate mateso, mtayapata, wala msijali. Tulikuwa tunataka tufanye msimu ujao, ila mnatulazimisha. Kwa hiyo tumearudisha nyuma padisha dogo. Hesabuni siku, bado siku 6 mtakuja kufurahi.
Ali, watu walikuwa wana
Eti jogoo, eti jogoo.
La kwako hili?
Ah, huyu bwana Ehe, kwa ajili ya Engineer Hersi.
Huu wa kwako.
Huu jogoo ni kwa ajili ya President Engineer Hersi, mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika. Ndugu yangu amezungumza kidogo hapa, Watanzania wajue umemtoa wapi huyu.
Bana fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa Innocent Chomola Masaka Stefano, mtoto babangu mdogo Nyenze. Kama nafahamu Nyenze Mwimabucha Dodoma nzima. Ndio, ndo mimi hapa.
Tuambie nini kilikuvutia kwanza ukasema huyu president wa Yanga Afrika nimpelekee?
Kwanza hakuna rais wa mpira kama Engineer Hersi.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo,
Kwa hapa Tanzania hakuna. Hakuna. Kwanza anajua mpira, anajua wachezaji. Nampenda sana kwa kweli. Mara ya pili naita jogoo.
Ah, mara ya pili.
Mara ya pili. Jogoo la kwanza nimletea Faisali. Mechi Dodoma Jiji na Yanga hapa. Faisali nimpa chumbani.
Sasa ngoja jogoo la engineer liongee. Jogoo ongea kidogo. Ndio. Amefurahi kuja Yanga.
Hii imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.